Hifadhi za Taifa Tanzania ni shirika linalosimamiwa na serikali chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Shirika hili lilianzishwa mwaka 1959 likiwa na hifadhi moja, na kwa sasa kuna jumla ya hifadhi 16, mwenyekiti, na kuna zingine tatu ambazo tayari waziri ameshaweka kusudio, bado hazijatangazwa rasmi kuwa hifadhi za taifa Tanzania. Maeneo yote ya hifadhi za taifa Tanzania yanachukua 6% ya eneo lote la Tanzania. Na kati ya hizi hifadhi kuna hifadhi tatu ambazo ziko katika mkoa wa Arusha ambazo ni Arusha, Manyara na sehemu ya hifadhi ya taifa Serengeti. Hifadhi za Taifa Tanzania zina majukumu ya kulinda, kutunza na kuhifadhi maeneo yote yaliyotengwa kuwa hifadhi za taifa kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho, na pia kujipatia furaha katika maeneo hayo na mafunzo mbalimbali bila kuleta uharibifu katika maeneo hayo. Jukumu jingine ni kusimamia na kutekeleza mikakati ya kuendeleza utalii na uhifadhi katika maeneo yaliyotengwa kuwa hifadhi za taifa Tanzania na kuondoa ujangili katika maeneo yote ya hifadhi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na taasisi mbalimbali. Katika kutekeleza majukumu yake, Hifadhi za Taifa Tanzania inatumia miongozo na sera mbalimbali za nchi, mojawapo ikiwa ni sera ya shirika, yani National Policies for National Parks in Tanzania. Shirika pia lina mpango mkakati wa shirika ambao huwa unafanyiwa tathmini na ufuatiliaji kila baada ya miaka 5, na katika mpango mkakati huo kunakuwa na malengo mbalimbali, kunakuwa na mikakati mbalimbali itakayosimamia na kuendeleza hifadhi za taifa Tanzania ambayo hupimwa kila baada ya miaka 5. Alafu katika ngazi ya hifadhi, kila hifadhi ina mpango wa ujumla wa utekelezaji wa majukumu yake, yaani General Management Plan. General Management Plan ndani yake ndio kuna programu mbalimbali ambazo mtaona shirika la hifadhi za taifa hufanya kwa kuwashirikisha wadau. Yaani kuna programu ya ekolojia ambayo ni ya kusimamia mfumo taka wa kiikolojia ambao hujumuisha maeneo yote ya hifadhi na nje ya hifadhi ambayo ndio inasababisha hifadhi hiyo kusimama na kuendelea kuhifadhi. Programu nyingine ni programu ya utalii ambayo kwa kushirikiana na wadau wa utalii huweza kuweka mikakati mbalimbali ya kuinua utalii na kuboresha utalii bila kuathiri mazingira. Na programu ya tatu ni programu ya ujirani mwema. Mtakuwa mashahidi katika maeneo mbalimbali, huwa tunashirikiana na wananchi katika kusimamia na katika kutekeleza miradi mbalimbali iliyobuniwa na wananchi, kwa shirika la TANAPA kuchangia 70% na wananchi kuchangia 30%. Hiyo ndio mikakati ya mpango mkakati wa kila hifadhi. Na programu nyingine ni uendeshaji wa hifadhi. Ndani yake kunakuwa na miundombinu, usimamizi wa rasilimali watu pamoja na usimamizi wa rasilimali zilizoko ndani ya hifadhi. Yote haya hutengenezwa kwa pamoja na kuwekewa mkakati pamoja na wananchi wanaozunguka hifadhi husika. Katika mikakati ya kukuza utalii ngazi ya kitaifa na hususan Arusha, Hifadhi za Taifa Tanzania hukaribisha wawekezaji katika malazi ya bei nafuu ndani ya hifadhi. Huo ni mkakati kwa wananchi wanakaribishwa kuwekeza katika malazi ya bei rahisi. Alafu shirika pia linajenga malazi ya bei nafuu kwa Watanzania kama vile hostel, rest house kwa ajili ya Watanzania wanaopenda kutembelea hifadhi mbalimbali. Mkakati mwingine ni kuwekeza kwenye shughuli za kuwavutia watalii. Mtakuwa mashahidi katika maeneo mbalimbali, tumewekeza vitu mbalimbali vya kuwavutia watalii ili waweze kuja na wasijutie gharama zao kuja kutembelea katika hifadhi zetu za taifa. Tumeanzisha bidhaa mbalimbali za utalii kama Arusha National Park, kuna canoeing ile kupiga makasia, kuna horse ride ile kutumia farasi katika kutembelea maeneo, kuna kutembea kwa miguu, kupanda milima na pia kutembea kwa magari kuona vivutio mbalimbali katika hifadhi tofauti tofauti za Tanzania. Mkakati mwingine ni kutangaza utalii wa ndani kwa njia ya matangazo ya redio na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Nimeona wakati mwingi tumekuwa tukishiriki katika maonyesho mbalimbali, tumekuwa tukifanya promotion kuwavutia watu kutembea hifadhini, kwa sababu tumeona watu wengi wanashindwa kutembelea hifadhi zetu, mwenyekiti, kwa sababu ya gharama za usafiri. Watanzania wengi kinachowapa shida ni gharama za usafiri kulingana na statistics ambazo zimefanyika na survey mbalimbali. Kwa hiyo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kuwavutia Watanzania wengi, huwa tunafanya promotion wakati wa Nane Nane na wakati wa Christmas kuwavutia Watanzania mbalimbali kutembelea hifadhi za taifa kwa bei nafuu na kwa bei ya muungano. Yaani watu wanajiandikisha, mabasi yanakodishwa, watu wanakuja kutembelea hifadhi zetu. Kwa nafasi hii niwakaribishe sana. Pia kujitangaza katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ili kuwafanya watu wengi wajue hifadhi za taifa Tanzania zinafanya nini na pia kuna vivutio gani katika hifadhi za taifa Tanzania. Niliposema habari ya uwekezaji, ndugu mwenyekiti, naomba niseme miongozo mbalimbali ili kwa kikao hichi watu waweze kutambua na kuelewa ni kwa namna gani watu wanaweza wakawekeza katika hifadhi za taifa Tanzania. Tuna miongozo ya kwanza ikiwa ni sera ya hifadhi za taifa Tanzania, yani National Policies for National Parks in Tanzania. Sera hii hutoa mwongozo wa mahitaji yanayoruhusiwa na yasiyoruhusiwa katika hifadhi za taifa Tanzania ili kila mtu anapoisoma ajue ni nini kinatakiwa na ni nini kisichotakiwa. Nyingine tunayo Development Action License Procedures. Hii ni namna, huu ni mwongozo, hii ni document inayotoa mwongozo wa hatua kwa hatua za uwekezaji na pia hutoa design, namna ya utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini za hatua mbalimbali za miradi, kwa sababu katika dokumenti hiyo ndio watu wanajifunza namna gani niwekeze. Kwa mfano, tunatangaza mtu anapoanza sasa kuwekeza, ili iwe permanent tented camp, ili iwe hoteli, afuate utaratibu gani. Kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania hutoa dokumenti hizi bure. Pale tunapotoa matangazo, watu wanatakiwa kuja kuzichukua dokumenti hizi bure, na hata bila matangazo mtu yeyote anaruhusiwa kuzipata dokumenti hizi bure ili aweze kuchagua anataka kuwekeza katika nini kilichopo katika hifadhi. Nyingine ni mpango wa ujumla wa hifadhi za taifa ambao huonyesha maeneo na aina ya uwekezaji ndani ya hifadhi, huonyesha idadi ya namba ya uwekezaji na aina katika kila eneo, kwa sababu kunakuwa na zone, kunakuwa na kanda katika hifadhi, kanda ambayo itakuwa na matumizi makubwa, kanda itakayokuwa na matumizi madogo na kanda ambayo haitakuwa na matumizi ya uwekezaji wala shughuli zozote za kiutalii, ili kuendelea kusimamia jukumu tulilopewa la kusimamia maeneo yote yaliyoainishwa kuwa hifadhi za taifa. Mpango huu pia hutoa mwongozo wa aina, ukubwa na mahali pa kuwekeza. Kama nilivyosema, tunakuwa na aina, mfano katika malazi tuna aina mbili za malazi. Kuna malazi ambayo ni permanent tented camp, yani kwa mahema, na kuna malazi aina nyingine ambayo ni hoteli. Kwa hiyo kila eneo litakuwa na idadi ya vitanda na maelekezo yake yanaonyeshwa katika dokumenti hii. Pia hutoa mwongozo na utaratibu wa kuhakikisha uharibifu wa mazingira unazuiwa, kwa sababu mamlaka tuliopewa kama Hifadhi za Taifa Tanzania ni kusimamia maeneo yote yaliyotengwa kuwa hifadhi na kuhakikisha hayaharibiki, ili kizazi hiki na kizazi kijacho kiweze kufaidi matunda ya hifadhi. Katika uwekezaji, mtu anapotamani kuwekeza, kuna motisha mbalimbali ambayo tunatoa ili wawekezaji waweze kuvutiwa na kuhakikisha utalii unakuwa endelevu. Ya kwanza, pale mtu anapoanza sasa ujenzi, anaruhusiwa kuingia hifadhini bila malipo wakati wote wa kuandaa eneo la ujenzi, yeye pamoja na watu wake. Watakuwepo watu wa EIA, watakuwepo wa Hydrological Survey, watakuwepo na timu nyingine ambayo yeye anahitaji kwa ajili ya kuboresha eneo lake. Watu hao wataomba kibali makao makuu ya shirika na watapewa kibali bure ili waweze kwenda kutembelea eneo na kuweza kutekeleza mipango ambayo imewekwa kwa ajili ya eneo husika. Na pia wakati wa utekelezaji, mfano ni hoteli sasa inafanya kazi, wafanyakazi hukaa hifadhini bila malipo, kwa sababu hao ni wafanyakazi wanaotusaidia kutoa huduma mbalimbali, mwenyekiti, katika maeneo ambayo yamewekwa kama eneo la kuhudumia wageni. Alafu pia katika kuhakikisha watu wanapata nafasi, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania hutoa kibali kwa wakurugenzi wa kampuni kwa bei ya $100 kwa mwaka, inaitwa annual fee. Kwa hiyo wanalipia $100, atakwenda kwa ajili ya kutembelea maeneo. Nisemee kidogo ndugu mwenyekiti, $100 hii ni kwa ajili ya wakurugenzi. Mkurugenzi mmoja mmoja anaipewa wakati itatumika tu wakati anapokwenda kutembelea maeneo yake. Haitatumika anapopeleka wageni. Haitatumika anapokwenda kibiashara. Itatumika anapokwenda kutembelea maeneo yake ya uwekezaji. Nyingine, baada ya eneo hilo kuanza kufanya kazi, baada ya eneo hilo sasa kuanza kufanya kazi, mwekezaji huyo hatolipa tozo, yani concession fee, kwa miezi 6 ya mwanzo baada ya kufungua kambi au hoteli. Hii ni wataalamu wanaita grace period. Hii ni wakati ambao sasa yeye anajipanga sawasawa na kuangalia pale alipoanguka na kuinama sana ili aweze kuinuka. Hifadhi za Taifa Tanzania imeliona hilo na kuweza kuachilia hiyo kwa wawekezaji. Basi namna ya uwekezaji katika hifadhi, TANAPA hutangaza maeneo yote ya uwekezaji na bidhaa za utalii kwa umma kwa njia ya matangazo katika magazeti ya umma na mtandao wa hifadhi, yani www.tanzaniaparks.go.tz. Ukifungua katika website hii utapata maelezo mengi. Utapata pia hii inaitwa prospectus. Utapata maelezo ya tozo mbalimbali. Utapata maelezo yote yanayohusiana na hifadhi za taifa Tanzania. Utajifunza mengi na pia kuna contact ambazo sasa utaweza kuwasiliana na hifadhi husika au makao makuu ya hifadhi ili kuhakikisha kile unachotaka kukijua hifadhi inashughulika nacho. Nafasi za uwekezaji kwa sasa zinapatikana katika hiyo investment prospectus iliyopo katika tovuti ya shirika, yani www.tanzaniaparks.go.tz. Ukienda pale utakuta dokumenti hii imeandikwa investment prospectus 2019. Utasoma, utaangalia mahali unakotaka kuinvest, kisha utatuambia, utaandika barua ya kusema nimetamani kuwekeza lodge au tented camp au balloon safari au kitu chochote ambacho umekiona kimetangazwa pale. Kisha utaandika barua kwa Conservation Commissioner wa TANAPA, alafu atakujibu na utapewa maelekezo yote ili uweze kuwekeza. Hifadhi za Taifa Tanzania zinawakaribisha sana ili kuhakikisha utalii unakuzwa na tunapata faida kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho, faida ya furaha, faida ya kiuchumi na faida ya kitabibu. Ukienda kama Arusha National Park, ukikaa pale Ngurdoto, hewa nzuri, kama una shida yoyote inatoka kwa sababu unapata furaha. Ndugu mwenyekiti, nikukaribishe sana katika Hifadhi za Taifa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.